Karibu katika MCL Sport ndani ya MCL Digital, tunakuletea tathmini ya ushiriki wa Tanzania katika michuano ya kombe la Cocafa ambayo inaanza leo kule nchini Afrika ya Kusini, ambapo Tanzania imepangwa katika kundi A na timu za Mauritius, Malawi pamoja na Angola, na leo itaanza mchezo wake wa kwanza wa kundi A dhidi ya timu ya taifa ya Malawi maarufu kwa jina la The Flames. Kwa tathmini hii kuhusiana na ushiriki wa Tanzania katika michuano hii ya Cocafa, ni mimi ni Fredrick Nwaka na niko na Andrew Kingamkono, mhariri wa michezo wa gazeti la Mwananchi. Andrew, karibu sana. Tanzania leo inaanza mchezo wake wa kwanza dhidi ya Malawi. Umekuwa ni mchezo ambao unakuwa mgumu sana unaokutanisha Tanzania na Malawi.
Ni kweli ni mechi ngumu kwa Tanzania. Kama kwanza anataka kuthibitisha kama yeye mwaliko ambaye hajapotea, hawajakosea kumwalika.
Naam.
Lakini vile vile rekodi yake kwa Malawi inaonekana Tanzania pamoja kwamba tunajisifu, lakini bado rekodi yetu kwa Malawi tumekuwa dhaifu kidogo. Kwa sababu ukiangalia katika mechi walizokutana, Malawi ameshinda mechi 15, Tanzania ameshinda mechi 9, wametoa sare mechi 21.
Naam.
Kwa hiyo bado inaonekana kwamba Malawi, sisi labda tunaweza kusema tunakuja kwa sababu Malawi wenyewe walitangulia sana kutufunga funga miaka ya nyuma. Kwa hiyo nategemea mechi itakuwa ngumu.
Oh, kocha tangu amepewa jukumu la kufundisha Taifa Stars, namzungumzia Salum Mayanga, amekuwa akijaribu kuingiza damu mpya katika kikosi cha timu ya taifa. Tumeshuhudia katika mchezo dhidi ya Lesotho uliopita, lakini hata katika kikosi kinachokwenda kwenye Cocafa kilichokwenda huko kuna wachezaji ambao ni majina mapya, naweza nikasema hivyo. Amimu Abdul Karimu kutoka Toto Afrika, Salmini Oza wa Mbao ambaye sasa hivi amejiunga na Azam. Unafikiri hii approach ya mwalimu kuja na wachezaji wapya inalenga nini hasa?
Kwanza nadhani mwalimu anaangalia CHAN kwa sababu hao wachezaji ukiangalia wote ni wa ndani, kwa hiyo anataka kujenga kikosi chake kwa ajili ya mashindano ya CHAN ambayo tuna mechi mwezi wa 7 na dhidi ya Rwanda.
Naam.
Rwanda ni majirani zetu, kwa hiyo itakuwa mechi ngumu kwake. Kwa hiyo anaamua kutengeneza kikosi chake mapema ili akiamini kwamba uwepo wa vijana utamsaidia, kwa sababu kwa hivyo kuna watu lazima waondoke, hawezi kuwa anabaki Taifa Stars kila siku kwa muda mrefu.
Kwa muda mrefu.
Kwa hiyo anatengeneza timu kwa ajili ya baadaye. Lakini hata hivyo mimi bado nimemshangaa kidogo, kaita wachezaji wote pamoja, ndio ameita washambuliaji wengi wazuri, Magoli, Ulimwengu, Yusufu, lakini kumwacha Abdurrahman Musa ambaye ni mfungaji bora, bado naona kuna walakini kwenye kikosi chake.
Naam. Mfungaji bora.
Hapaswa kwenda naye hata kama wako tayari wakina, kwa sababu Ulimwengu na Magoli hatuweza kuwatumia kwenye mechi ya Rwanda kwa sababu wale ni wageni kutoka nje.
Naam. Naam.
Labda yeye kocha ana sababu zake, hatuwezi kumuingilia sana, lakini naamini uwepo wake wa Magoli, nani wa Abdurrahman Musa pamoja na Baraka Yusuf na Shabani Idi pamoja na Msulva, basi hiyo ndo naamini ilikuwa timu yetu ya forward line yetu ya CHAN ambayo tulipaswa hasa kuiona ikienda South Africa ikionekana zaidi kuliko hao wengine ambao walikuwepo.
Lakini unaamini alitakiwa atoke? Naam. Shabani Idi.
Najua amemchukua Ulimwengu kwa ajili ya kumweka fiti zaidi kwa sababu bado hayuko bado kwenye kile kiwango chake tokea amepata majeruhi ya muda mrefu.
Naam.
Kwa hiyo naamini na Magoli naye amefanya vizuri kule kwa nani Warabuni, kwa hiyo anaamini ile chachu itamsaidia kupata matokeo, kwa sababu kingine vile kocha anaangalia kupata matokeo.
Oman. Okay, Kinga, tuangalie Tanzania imealikwa nafikiri ni kwa mara ya tatu kama kumbukumbu zangu ziko sawa katika mashindano, lakini tumekuwa hatufanyi vizuri sana.
Sawa sawa.
Nini tatizo? Ni kwamba tunapambana na timu ambazo ni zenye uwezo zaidi yetu, ama tatizo liko wapi hasa?
Tatizo letu sisi kama Tanzania siku zote ni mfumo wetu wa mpira. Kwa hiyo tumetengeneza ligi yetu tunasema ligi bora, lakini kumbe ligi yetu ina udhaifu sana. Na udhaifu wake ndio unaonekana kwenye mashindano ya aina hii, kwamba unapopeleka watu unakutana na timu za wenzao kule, unakutana na Madagascar, Lesotho.
Naam.
Hao sasa hivi wenzetu wameamua kuacha ujanja ujanja. Wameweka nguvu, wanawekeza kwa vijana zaidi. Kwa hiyo programu zao za vijana ni bora. Kwa hiyo kidogo kidogo wanakuja wanatusumbua, ambao timu za zamani tulizokuwa tunazifunga sasa hivi zinakutusumbua. Kwa hiyo ndio maana unakuta Tanzania haiwezi kufanya vizuri kule, kwa sababu kule watu wameenda wameweka vijana kweli, wana ligi kweli ambazo zinatoa bingwa kweli, zinatoa wachezaji bora kweli bila Angola, Madagascar, Namibia, Zambia.
Unazungumzia ligi ya Afrika Kusini, Angola, Madagascar, Namibia. Naam.
Unaona hizo ligi zote zinatoa bingwa, bingwa anakuwa bingwa kweli, kwa sababu sio bingwa tu wa kutengeneza tengeneza kama wanapopatikana kwetu hapa. Unaona kabisa ni watu wanalazimisha kumtafuta bingwa awe fulani.
Naam.
Kwa hiyo mwisho wa siku timu yetu ya taifa ndio inapata matatizo.
Okay, tuje katika pressure. Mwalimu tangu amepewa timu mwezi Februari amekuwa akikabiliwa na pressure kubwa. Watu wengi wameonekana hawakubaliani na yeye kuifundisha timu ya taifa. Unafikiri nini hasa ambacho anatakiwa kufanya katika mashindano haya pengine kuzima kelele za mashabiki wa soka?
Kwa siku zote mpira unachezwa hadharani, unajua. Na Mayanga amepewa timu kati wakati ambao ni mgumu kidogo.
Umeona timu imepoteza ule ukaribu wake na mashabiki wake. Wa Tanzania wengi wamepoteza ukaribu na timu.
Naam.
Kwa hiyo tunaamini kwamba Mayanja ili azidi kuaminika, kwanza anachotakiwa kufanya ni kupata matokeo kwenye haya mashindano. Ahakikishe kwamba anafuzu kwenye raundi ya nusu finali, sababu akimaliza kwenye hatua makundi anaingia sijui robo finali, akishamaliza robo finali afike japo hata nusu finali au robo finali, basi atakuwa amejitengenezea CV nzuri, kwa sababu Martin Nuji alifungwa mechi zote za makundi wakati ule.
Robo finali, naam. Naam, alifeli.
Kwa hiyo baada ya pale watu wakasema hafai tena. Kwa hiyo nadhani naye Mayanja mashindano hayo yataamua hatima yake
Na uzuri ni kwa sababu pia anataka kuyatumia kujiandaa na mchezo wa CHAN dhidi ya Rwanda.
kwake. Rwanda vile vile. Kwa hiyo yataamua hatima yake na hatima ya Tanzania kwenye mechi dhidi ya Rwanda, japokuwa unaweza kusema ni mazingira tofauti, lakini tukitoka kule tumefungwa itakuwa ni vigumu sana kwenye uwanja wa Taifa pale.
Okay, Kingamkono, wakati tukielekea mwisho mashindano haya pia licha kwamba tumeshiriki mara tatu, lakini tumeshindwa kutumia fursa kwa maana ya wachezaji wetu kupata nafasi ya kwenda kucheza katika klabu za Afrika Kusini, Angola, klabu kama Petro Atletico, Benfica ya Angola. Unafikiri tatizo liko wapi hasa? Kwa sababu tumeshiriki mara tatu, lakini katika mara zote hizo hakuna mchezaji hata mmoja ambaye amepata fursa ya kwenda kucheza Afrika Kusini. Labda Mrisho Ngassa naweza nikutolea mfano ambaye alikwenda kucheza Free State Stars.
Okay. Na Mrisho Ngassa ilikuwa kama bahati baada ya kocha Kina Pili kwa sababu yeye alikuwa Malawi na anajua soka la Tanzania kidogo, alimuonaona wakati anafundisha timu ya Malawi, nadhani ilikuwa rahisi kwake yeye kumchukua.
Naam. Naam.
Na hata hivyo vile vile Mrisho Ngassa wakati anaondoka alikuwa na matatizo na klabu yake ya Yanga, kwa hiyo kama vile alikuwa anatafuta sehemu ya kwenda kukimbilia, unaona? Kwa hiyo akapata nafasi ya kukimbia akaenda kule. Lakini unaona kinachosumbua wachezaji wetu, ukiangalia dirisha la usajili sasa hivi duniani kote limefunguliwa, wachezaji wetu yani hakuna mwamko wachezaji wetu kutafuta timu nje.
Naam.
Labda tunasema ndio mawakala hatuna, lakini mawakala wanakuja vipi? Kwa sababu wachezaji wetu wenyewe viwango vyao vimekuwa vya kawaida sana. Unaona? Ukiangalia hata nchi jirani hapa, mtu ana Kenya wanasajili, Uganda wanasajili, Rwanda wanasajili, lakini huwezi kusikia mchezaji Tanzania kaenda kucheza Rwanda, kaenda kucheza Kenya. Sasa mtu atakwambia oh, Kenya wanalipa kiwango kidogo, lakini Kenya wanalipa kiwango kidogo, wewe kama una perform vizuri watakulipa kutokana na performance yako, sio jina lako kwenda mbele zaidi.
Na inaweza kawa ni chance ya wewe kwenda mbali zaidi.
Kwa hiyo hata South Africa inaonekana kabisa wachezaji wetu wakiwaangalia wale mawakala wakubwa ambao wanakuwepo kwenye haya mashindano wanashindwa kuwavutia.
Naam.
Lakini kingine, sera za klabu zetu. Unakuja wachezaji wetu wengi wanatoka Simba, Yanga ndio wanakuwa kwenye timu ya taifa, Azam. Sasa inapofika mchezaji anatakiwa na timu, timu zetu zinakuwa zinafanya uroho. Umeona? Mchezaji wa kiwango cha chini anataka kumuuza hela ya Cristiano Ronaldo, hela ya Messi, hela nyingi.
Hela Cristiano Ronaldo, pesa nyingi sana.
Sasa matokeo yake wakala anaangalia huyu mchezaji kwanza nchi yake yenyewe iko chini, mchezaji mwenyewe hajulikani, taifa lake halijulikani. Sasa nitamnunuaje kwa bei kubwa namna hii?
Alafu nataka kwa bei kubwa, dola madola.
Umeona madola mengi.
Naam.
Unaona? Lazima tutengeneze sisi wenyewe mazingira kwamba mchezaji anapotakiwa Yanga, Simba, Azam zisianze kusema huko wanaenda kukupa kidogo, mimi nitakupa iko kubwa. Mwisho wa siku hatusaidii soka la Tanzania.
Naam, asante sana Andrew Kingamkono. Mashindano ya kombe la Cocafa yanaweza kuwa platform nzuri kabisa kwa wachezaji wetu kama watakuwa na self determination ya kupambana na kuonesha kwamba kweli fursa kama zile wanatakiwa wazitumie kwa ajili ya kuwakilisha vyema taifa lao, lakini pia kwa career yao katika mchezo wa soka. Kingamkono, ukitoa utabiri wako mchezo wa leo kati ya Malawi na Tanzania, karata yako kwa ujumla na namna mchezo utakavyokuwa.
Mchezo ni mgumu na Malawi wao wenyewe washazoea yale mashindano.
Wana Gerard Phiri, Joseph Kamwendo.
Wana timu yao ni nzuri, na uzuri tunajua na mara ya mwisho tulikutana 2015 katika kufuzu kwenye World Cup.
Naam.
Sisi hapa Tanzania ilipocheza mechi Dar es Salaam tulishinda goli 2. Tulivyoenda kwao wakatupiga goli 1.
Naam.
Kwa hiyo naamini mechi itakuwa ngumu kwa sababu hizi timu zinajuana sana. Kwa hiyo naweka draw mechi hii.
Asante sana. Kinga anasema draw, tusubiri dakika 90 za mchezo huo ambao utachezwa katika uwanja wa Marelang kule jijini Rustenburg nchini Afrika ya Kusini. Mimi ni Fredrick Nwaka. Bye bye.